Maafisa kilimo na ugani wa halmashauri ya mji wa Handeni wametakiwa kuacha tabia ya kukaa ofisini na badala yake wawatembelee wakulima ili kuongeza tija katika kilimo. Kauli hiyo imetolewa na Omari Kigoda, mbunge wa jimbo la Handeni mjini, Agosti 8 wakati akiongea na wananchi katika viwanja vya Kigoda katika maonyesho ya Nanenane.
Maafisa kilimo, ukiwa afisa kilimo na ukiwa unashughulikia na masuala ya ufugaji, ofisi yako siku zote inakuwa ni shambani. Kama sio shambani, ni eneo la kwenye kufuga. Huwezi kuwa afisa kilimo alafu unakaa ofisini mjini, utakuwa hujawasaidia hawa watu. Kwa hiyo tunawaomba muwe mnazunguka kwenye vijiji, muwe mnatupa elimu ili tuweze kuzalisha kwa wingi.
Pia Kigoda amewataka wajasiriamali wa Handeni wenye bidhaa kujitangaza zaidi ili waweze kusaidiwa badala ya kukaa na kusubiria matukio maalum.
Bidhaa ambazo zinazalishwa Handeni, basi mkimaliza sherehe isiwe ndio mwisho, mzitangaze, muonyeshe wapi zinapatikana, ili sisi wananchi wa Handeni tuweze kuendelea kununua bidhaa zenu.
Awali, wakulima, wafugaji na wavuvi walioshiriki maonyesho katika hotuba yao kwa mbunge huyo wamesema maonyesho hayo yamekuwa na manufaa kwao kwa sababu wameshindanishwa katika masuala mbalimbali na kuona manufaa yake.
Tumeweza kushindanisha mitaa, vikundi, wakulima na wafugaji katika utekelezaji wa shughuli zao husika katika kipindi cha mwaka mzima kwa kutumia vigezo vya upimaji vilivyotolewa na Idara ya Maendeleo ya Mazao sehemu ya huduma za ugani. Na washindi waliopatikana, mmoja akiwa ni mkulima na mwingine mfugaji.